Onya kuwa ugonjwa wa malaria bado ni tishio kubwa kwa afya ya umma. Mamilioni ya watu wameendelea kuwa hatarini kama Faith Wangari anavyotuarifu.
Mosquito kidogo tu inatuchenga na venye tumesoma. No, I think it is the high time we said no malaria in Kenya.
Kenya imepiga hatua ya kupunguza maambukizi ya malaria ambapo kiwango cha maambukizi kimeshuka kutoka asilimia 8 mwaka 2015 hadi asilimia 6 mwaka 2020, hatua inayohusishwa na juhudi endelevu za kudhibiti ugonjwa huu. Hata hivyo, malaria bado ni changamoto kubwa, takwimu zikionyesha kuwa mwaka 2024 Kenya ilirekodi visa milioni 4 vya malaria, huku asilimia 75 ya wananchi wakiwa katika hatari ya kuambukizwa na malaria. Ugonjwa huu pia unachangia asilimia 18 ya wagonjwa katika vituo vya afya vya umma.
Our solutions must be locally led and sustained. This requires deep domestic investment into our country and to the system. And I want to commit from the national government, our counter funding for malaria will stay.
Wizara ya Afya sasa inalenga kupunguza visa vya malaria kwa asilimia 80 na vifo kwa asilimia 90 kupitia mikakati kabambe ya kinga na matibabu.
We have reduced our malaria burden from the very many years behind when it was very high. Specifically in Kisumu County, we've been able to reduce malaria from 38%, that was in 2015, to around 15% according to the Kenya Malaria Indicator Survey of 2015.
Licha ya mafanikio hayo, wataalam wanaonya kuwa vimelea vya malaria vinaendelea kubadilika, hali inayotisha ufanisi wa madawa zilipo. Kenya sasa ni miongoni mwa nchi chache duniani zinazotekeleza mkakati huo, ukianzia katika kaunti zenye mzigo mkubwa wa malaria kama Baringo, Busia, Kakamega na Siaya kabla ya kupanuliwa kote nchini.
We have very few drugs remaining. I think in the country we only have 4 different types of products, particularly maybe four, between 4 and 6. And if we are not able to use these drugs properly, then we get resistance to drug treatment and we get a lot more malaria if that is not managed.
Katika maeneo hatarishi kama Turkana, juhudi maalum zinaendelea kulenga watoto walio katika hatari kubwa kupitia kinga ya dawa kabla ya maambukizi. Zaidi ya watoto 82,000 walifikiwa kwa mwaka 2025 katika maeneo ya Turkana, huku lengo likiwa kuwafikia watoto 135,000 mwaka huu. Faith Wangari, Runinga ya TV47.